Mwaka huu utaumia sana. Mbona ushaumia wewe? Hapo bado.
Ndugu yangu, nimeshakuja nyumbani kwako zaidi ya mara tatu, lakini sijafanikiwa kukupata. Na imekuwa kama bahati mimi na wewe kukutana hapa. Kiukweli nimemshukuru sana Mungu kukuona. Ndugu yangu, mimi na matatizo. Na moja ya matatizo nilionayo, mambo yangu sasa hivi hayaeleweki. Yaani kiukweli sielewi nini ambacho kimechoingia katika familia yangu. Naona kila jambo langu linakwenda tofauti. Sijajua hapa katikati kuna mchezo gani ambao mimi nachezewa. Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Kauzibe.
Naam.
Pole sana kwa misukosuko inayokusonga.
Asante ndugu yangu.
Naomba nikwambie kitu. Unajua adui wa mtu huwa hatoki mbali. Na hakuna mtu yoyote anaweza akaja akakufanyia kitu kibaya kama hakufahamu. Hivyo mimi naomba nikwambie kwamba kama utakuwa uko tayari, nitakupeleka kwa mtaalamu ili akakuangalizia mambo yako yaweze kukaa sawa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa sana.
Naomba nikwambie kitu. Mchungaji wa ng'ombe huwa anawapiga ng'ombe walioko nyuma. Anasahau kabisa kwamba wanaosababisha kuchelewesha msafara ni ng'ombe wa mbele. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Hivyo basi, kama utakuwa uko tayari, njoo nyumbani unichukue, nitakupeleka kwa huyo mtaalamu.
Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Ndio maana nilikufuata kwa sababu nilikuwa naamini kuwa wewe ni mtu sahihi sana katika maisha yangu. Na niwe mkweli, nikikamilisha mambo yangu nitakutafuta unipeleke.
Amina.
Basi, Siku njema.
Haina sana. Sawa.
Aha.
Baba Husna, vipi sasa kuhusu swala la mtoto? Jana alirudishwa anadaiwa ada.
Mwanamke, siwezi kulipa karo mtoto ambaye si wangu. Tafute baba yake.
Baba Husna, ni kosa gani hasa nililokufanyia mpaka unafikia hatua ya kumkataa mtoto wako mwenyewe? Yaani unamkataa mtoto wako. Nivumilia mangapi? Mbaya zaidi, umeniletea mwanamke humu ndani, unampa nguo zangu anavaa kabisa.
Sikia mwanamke, muache avae nguo apendeze. Zile ni pesa zangu. Wewe na kuwasha nini? Yes, wewe na kuwasha nini? Kakas.
Karibu pita.
Asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu tu.
Asante.
Karibu ukae. Za nyumbani.
Za nyumbani sio salama mama. Mimi mama nimekuja. Na nimekuja hapa nataka nifahamu. Labda kuna chochote kile mke wangu labda atakuwa amekueleza kwamba kama nimemkosea.
Hajaniambia chochote. Alafu mbona mnaniweka njia panda? Mimi nilifikiri wewe ndo tatizo.
Mama, mimi nilikuwa nafahamu labda wewe utakuwa unajua chochote kile. Na ndio maana nimekuja hapa. Mimi mke wangu alitoka nyumbani tu akiwa na visirani vyake. Na sikujua nini nilichomkwaza. Lakini nimekuwa nikija hapa mara kadhaa kutafuta solution labda ili aweze kurudi nyumbani. Lakini nimekuwa ninakosa. Na nilijua labda kuna kitu chochote nimechomkwaza mke wangu. Ili tukae chini tuzungumze tuyamalize kama watu wazima. Lakini kila nikizungumza na mke wangu hataki kunielewa mama.
Sio wewe tu. Hata mimi nimeshakaa naye sana. Lakini hataki kuniambia shida ni nini. Mwisho wa siku nibaki namwangalia sasa.
Mimi kinachoniuma zaidi mama yangu ni yule mtoto, kila anaporudi nyumbani ananisumbua sana. Kama unavyojua sisi wanaume ni watafutaji tu. Mara nyingi mtoto anakuwa anashinda na mama yake. Kwa hiyo mtoto kamzoea mama yake. Imefikia hatua mimi nikirudi nyumbani mtoto anatimua kilio tu, anamtaka mama yake. Mama, mimi nachoka, nashindwa. Hii panda teremka, hata mimi mwenyewe ni mwanadamu nachoka. Kama unavyojua wewe ni mzazi. Jaribu kuzungumza naye mke wangu, pengine akakuelewa wewe mama yake. Kwa sababu nimeshajaribu kutumia njia zote, inashindikana. Mama, naomba unisaidie mama yangu. Kama mwanaume kama mimi nadondosha machozi yangu nalia, maana yake maji yameshafika shingoni. Nahitaji msaada wako mama.
Sawa, mimi nitaongea naye ili tujue shida ni nini, tukae tuyamalize haya. Mimi mwenyewe naumia sana nikiwa kama mzazi, yaani hii hali kwa kweli inaniumiza, sio siri. Lakini mwanangu naona kama tu hajitambui. Nimeshajitahidi kumuuliza aniambie shida ni nini, lakini hapana.
Sawa. Na mwenzangu yeye ameenda wapi?
Ameenda kwa rafiki yake kusuka, ila akirudi nitakaa naye tuongee, tujue shida ni nini.
Sawa mama, jitahidi uzungumze naye, maana mimi naamini wewe ndo mzazi wake, pengine akakusikiliza sana wewe.
Kwa uwezo wa Mungu tutalimaliza hili.
Sawa mama, mimi nakuacha.
Haya, mimi nikutakie safari njema, ila usisahau kumsalimia mjukuu wangu, mwambie nimemisi sana.
Sawa mama, lakini ninavyomjua Koleta mjukuu wako, nikirudi bila mama yake nahisi vumbi litaruka, ila nitazifikisha salamu zako.
Sawa.
Unafanya mimi mpumbavu, si ndio? Wewe unataka kufanya kila zungumza mambo yale kila siku. Unanielewa? Get out of here. Nenda ndani kachukua kila kitu chako kuondoka. Unielewe? Sio unanielewa, unielewe? Nimesema inuka kachukua kitu chako. Unielewe? Stand up. Stand up. Stand up.
Mume wangu, kwani mimi kosa langu ni nini? Nimekukosea nini mpaka unanifanyia yote haya? Nimekukosea nini?
Unasikia? Nitakupiga ngumi za kila kabila utosahau. Unanielewa? Nitakuvunja vunja, nitakuvunja kichwa chako wewe. Wewe na sisi unajifunza Kiislamu, si ndio? Wewe una Kiislamu.
Nisikilize mwanamke, nenda kwenu. Sikutaki. Umenielewa? Kwani wewe kwenu umeua? Wewe kwenu umeua, hawakutaki. Sikia. Collect each and every stuff of yours, get out of here right now.
Naomba unisikilize vizuri. Nisikilize kwa makini sana. Siwezi kuondoka hapa. Mmenichoka. Ondoka wewe.
Sasa kwa wewe ndio umekuwa mwanaume, mimi mwanamke nibaki hapa, si ndio? Kwa mimi niondoke, wewe ubaki hapa, si ndio? Do you think I'm a fool, si ndio? Do you think I'm out of my mind?
Utajua mwenyewe.
Mimi naongea unaongea. Mimi naongea unaongea. Nimekwambia nini? Nimekwambia nini?
Mume wangu.
Nisikilize. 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 Naomba usinitibue akili yangu. Unanifahamu vizuri. Mwanamke, nitakupiga ngumi za kila kabila. Nitakuvunja vunja wewe mwanamke.
Nimekwambia siwezi kuondoka.
Unataka kisilani, si ndio?
Siwezi kuondoka.
Unataka kisilani, si ndio?
Siwezi.
Wewe unaleta kiburi, sio?
Siwezi kuondoka lakini.
Nisikilize. Moja. Inuka, nenda kachukue korokoro zako uondoke.
Nimekwambia hivi.
Mbili.
Siwezi kuondoka.
Wewe unanibishia. Nakuuliza unanibishia nini? Nakuuliza unanibishia nini? Kama unanibishia. Nakuuliza unanibishia. Wewe unanibishia nini? Wewe unanibishia nini? Nakuuliza unaweza kubishana mimi? Unaweza kubishana mimi? Nakuuliza unaweza kubishana mimi?
Unasikia mwanamke? Nimekuambia inuka uende ukachukue korokoro zako, si ndio? Bado unazidi kuletea maigizo. Wewe bado unazidi kuletea maigizo. Wewe.
Ah. Unaletea drama, si ndio? Unaletea maigizo eh? Ngoja dako naijua. Unaletea nini maigizo? Unaniigizia, si ndio? Unaniigizia? Ngoja nikuonyeshe dawa yako. Ah, unajua vizuri sana.
Mama. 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 Mama, nini kimekupata mama? Amka. Mama. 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 Mama, amka mama. Mama, mama. Mama.
Husna mwanangu, tulia kwanza. Tulia kwanza mwanangu. Haya, nieleze kuna nini?
Mamdogo, mama kazimia.
Kazimia?
Ndio mamdogo, Mamdogo wai. Mamdogo. Mamdogo.
Mama Koleta. Mama Koleta.
Abe mama.
Kwani una matatizo gani?
Sina matatizo yote.
Hauna matatizo. Yapata mwezi sasa na hautaki kurudi kwako. Shida ni nini?
Mama, mbona umekuwa hero?
Ndio.
Alafu mama, kumbuka mimi sio mwanamke peke yangu. Kuna wanawake wengi wamejaa. Ana uwezo wa kutafuta mwanamke anayemtaka. Na kuhusu Koleta, ile ni mtoto wake. Nilitoka hapa sina mtoto. Na nimerudi hapa sina mtoto.
Kelele wewe.